Kwanza kwa majina naitwa Mary Kisaka, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Wilaya ya Arusha. Kipekee kabisa ni mshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya ya miradi ambayo inaendelea ndani ya nchi yetu na hususani wilaya ambazo tumetembelea, jiji la Mwanza mjini, na leo tumetembelea wilaya ya Ilemela kwa ziara ambayo imeongozwa na mstahiki meya na pia viongozi wa chama na madiwani wa jiji la Arusha. Kipekee ziara yetu imekuwa ya tija kwa sababu tumejifunza mambo mengi. Tumeweza kutembelea mradi wa matofali ambao uko jiji la Mwanza. Tumetembelea mradi wa machinjio ambao uko Mwanza. Tumetembelea daraja la JPM ambalo tumeliona kwa kasi kubwa ambayo inaendelea. Daraja hili liliacha na aliyetangulia Rais Magufuli likiwa kwenye 25%. Lakini tumejionea wenyewe kwa macho jana tarehe 18 limefikia kwenye 90%. Ina maana mpaka Disemba 10% iliyobaki linakamilika. Na tumeona ni daraja ambalo ni kubwa, linawapita kwa miguu, linapitisha magari. Kwa kweli tumeona ni mafanikio makubwa sana. Lakini vile vile tumeweza kutembelea stendi ambayo ni kitega uchumi kwa jiji la Arusha, kwa jiji la Mwanza. Tumeona kwa kweli wenzetu wana hatua kubwa sana. Tumeona la kujifunza, na kwa sababu sisi tuko mbioni katika wilaya ya Arusha kujenga stendi ambayo yuko eneo la Bonisite, ambayo naamini kwa mafunzo haya itatusaidia namna ya kuboresha na namna ya kufanya kazi nzuri kwa ajili ya kujenga stendi yetu. Lakini vile vile tumeona pia mradi wa matofali. Hata si Arusha tunao mradi, lakini tumeona ni miradi mizuri ambayo bado inatakiwa itiliwe mkazo na isimamiwe vizuri ili miradi iweze kuendelea. Leo tumeenda wilaya ya Ilemela na tumeona mradi ulioko pale. Tumeona wamejenga jengo ambalo ni la kulaza abiria ambao wanatoka maeneo ya Sengerema wanalala pale, na tumeona kuna vyumba vya 40,000, 25,000 na 15,000. Lakini nilichojifunza pale, mradi ule ni mzuri, ila bado haujaanza kufanya kazi vizuri. Lakini naona mabadiliko ni makubwa kwa sababu tuliweza kufanya ziara mwaka jana, maeneo ya mwaka juzi kwenye eneo lile, na tuliona majengo yalivyokuwa kwenye hatua fulani. Lakini leo nimethibitisha na kuona majengo yale yamekamilika, yanasubiri tu kuanza kazi. Lakini tumeona wenzetu mikakati waliokuwa nayo, wanatamani hata maeneo mengine waweze kufanya wenyewe, kwa kuwa wameona kwamba jengo limekaa muda mrefu bila kutumika, na hasa eneo la kwenye restaurant. Lakini pia tumeona wana maduka ya kutosha pale na wana vitega uchumi vya kutosha. Niamini ziara hii kwa jiji la Arusha itakuwa ni tija, kwani naamini halmashauri yetu au jiji letu, madiwani watakaporudi wataendelea kuboresha jiji letu ambalo ni jiji ambalo pia ni la mfano, ambalo linakusanya mapato kutoka kwenye 25% na kuendelea. Sasa hivi nafikiri wako kwenye 38 na kuendelea. Kwa kweli mimi naamini baada ya ziara hii niwaombe madiwani wetu yale ambao waliojifunza kwanza wakayaandike kwa mchanganuo na kubaini yale ambao waliojifunza, ili na sisi kwenye Arusha tukaonekane kwamba ziara hii imekuwa ni ya tija, tukafanye mabadiliko makubwa ndani ya jiji letu. Hakika kwanza nichukue nafasi hii nimpongeze mkurugenzi wa jiji la Arusha na mstahiki meya na madiwani. Mimi naamini wamepita wakurugenzi wengi, lakini niseme mkurugenzi aliyekuja sasa ndugu yangu John Kayombo, ninaamini ni kiungo kikubwa. Ninaamini kwa sababu tangu tuingie kuwa viongozi ndani ya halmashauri au ndani ya Chama cha Mapinduzi, hatujawahi kuona ushirikiano mkubwa kama huu ambaye ameuonyesha ndugu yetu Kayombo wa kuunganisha chama na jumuiya kwenda kwenye ziara ya mafunzo kama hii.